Kuna kitu ambacho kinaitwa youth camp.
Ehe.
Inafanyika hivi Septemba, ni
Mwezi wa
Mwezi ujao.
mwezi wa 9
9 huo. Yeah.
Mwezi ujao.
eh? Sasa nataka September to remember.
September to remember.
Kuna bwana mmoja ambaye yeye anadili sana na masuala ya vijana.
Ndio.
Nimeona moja kati ya kitu ambacho wanakwenda kukifanya ni kitu ambacho kinaitwa youth camp, lakini nataka kujua changamoto za vijana na namna ya wanawezesha vipi vijana kufikia kwenye mafanikio.
Ndio.
Sasa tupo na bwana mkubwa hapa kwenye line, atajitambulisha ni nani na anatoka wapi. Binafsi nakufahamu kwa jina, labda ujitambulishe kwa niaba ya Watanzania kwamba wewe ni nani na unatoka wapi.
Asante sana ndugu Semio. Naitwa Geoffrey Leons, natoka kampuni inaitwa Peak Performance International. Kampuni yetu ya Peak Performance ni kampuni ambayo imejikita zaidi kutoa mafunzo ama training kwa vijana, watoto na watu wazima katika taasisi mbalimbali.
Aha. Kwa hiyo nyie mnadili na vijana, watoto, ni kitu gani ambacho mnawapa mafunzo aina gani ambayo mnawajengea hao?
Asante sana. Mafunzo yetu yamebezi zaidi kwenye kuhakikisha tunambadilisha mtu au kijana kutoka kwenye mtazamo hasi kwenda kwenye mtazamo chanya. Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba katika jamii tunayoishi sasa, changamoto zimekuwa ni nyingi sana ambazo zinawakabili vijana wetu. Kuna changamoto za kitabia, changamoto za kiumri, changamoto mbalimbali ambazo hizi changamoto zinaweza zikamrudisha nyuma kijana asifikie ndoto malengo aliyojiwekea.
Mm. Mm.
Tunafahamu mtoto anaweza akapelekwa shule nzuri akapata elimu bora, lakini tabia yake ikawa kikwazo cha kumfanya ashindwe kufika kule anapopataka.
Mm. Ndio.
Na utakubaliana na mimi kwamba kijana anaweza akapata elimu nzuri, akapata kazi au ajira mahali pazuri, lakini baada ya muda tukasikia yule kijana ameondolewa kazini. Tukiuliza kwa nini ameondolewa kazini, utaambiwa tabia zake sio nzuri.
Mm.
Kwa hiyo elimu inaweza ikampa kijana nafasi ya kukaa mahali fulani, lakini tabia yake ndio inaamua kwenye hiyo nafasi yake kwa muda gani.
Mm.
Kwa hiyo sisi Peak Performance tunafanya transformation kwenye tabia, mtazamo na imani. Kwa hiyo mafunzo yetu yamebezi zaidi kwenye kuhakikisha tunatoa mafunzo yaliyokaa zaidi kwenye upande wa saikolojia, kumfanya kijana ajitambue, ajue yeye ni nani, lakini pia kukabiliana na changamoto ambazo zitamfanya tabia yake iwe nzuri na yenye kukubalika, ambapo ile tabia ukiunganisha na elimu ndo atapata mafanikio, kwa sababu elimu peke yake bila kuwa na tabia njema, hapo mafanikio yanakuwa ni ngumu sana.
Mm. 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 Na ni kitu kikubwa ambacho mnakifanya kwa sababu mnaangalia kwenye msingi. Mtoto na kijana ni msingi ambao matokeo yake tunaweza tukaja kuyaona baadaye. Lakini sasa hatujajua kwamba Peak Performance mna dili na upande upi? Ni Dar es Salaam peke yake au mko Tanzania nzima kwa ajili ya vijana wote na watoto wote wa Tanzania?
Asante sana. Peak Performance makao makuu yapo Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi ya Arusha, lakini tunapatikanika na tunaweza kufika mkoa wote uliopo Tanzania. Kwa hiyo tunatoa huduma nchi nzima, lakini pia tuna ofisi ya Arusha, tuna ofisi Dar es Salaam, lakini pia tunafika mahali popote ambapo tunaweza kuwafikia vijana na watu mbalimbali ambao watahitaji huduma yetu.
Mhm.
Ndiyo.
Na kwenye hiyo mikoa labda usaidizi, jinsi watu wanavyopata usaidizi huo wa hicho ambacho mnakifanya kwa ajili ya kumbadilisha, utaratibu unakuwaje? Ni hadi nyie muandae makongamano au muandae camps mbalimbali, au watu wanaweza wakawatafuta tu kuwataka kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo mbalimbali kuhusiana na hizo changamoto?
Sahihi. Mafunzo yetu kama nilivyosema yamegawanyika katika maeneo mawili. Kuna maeneo ya vijana au wanafunzi, lakini tunafanya mafunzo pia kwenye taasisi binafsi.
Mm.
Na kwa leo natamani kuzungumza kuhusiana na program ambayo tumeiandaa ya Youth Camp ambayo inafanyika Kilwa, hii barabara ya Kusini.
Mm.
Tuna mafunzo ambayo tunaita Youth Camp. Tutakuwa na vijana kutoka shule mbalimbali, kwa sababu mwezi wa 9 ni mwezi ambao wanafunzi wengi wanakuwa na likizo.
Mm.
Kwa hiyo tuna mafunzo tutayaendesha ya siku 3 ambayo vijana watakaa pamoja, watajifunza, lakini pia kuwabadilisha mazingira. Kwa ndani yake pia kutakuwa kuna utalii wa ndani tutafanya. Tunahakikisha mafunzo haya yatambadilisha na kumjenga kijana kujiamini, kujifunza, lakini pia kutoka hatua moja ya ukuaji kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo mafunzo yetu mara nyingi kwenye taasisi huwa tunakwenda kwa lengo la kufanya pre-training survey, kujua ni changamoto gani kama taasisi au kampuni wanapitia au wanakutana nayo. Lakini pia kwenye upande wa vijana huwa tunaendesha semina za ndani ya shule, au tunatafuta mahali shule fulani tunakwenda kufanya Program. Kwa hiyo program zetu mara nyingi tunazifanya hasa kipindi cha likizo, mwezi wa 6 na mwezi wa 12 na mwezi wa 9, kwa sababu tunaamini vijana wengi walioko mashuleni pia wanapata muda wa kuattend hizi program. Kwa upande wa Arusha mara nyingi tunaendesha mafunzo yetu St. Patrick Trust pale. Kwa hiyo vijana wengi huwa wanaattend na kufika hapo, lakini kwa Dar es Salaam pia kuna shule nyingi huwa tunazifikia. Kwa hiyo hatujaweka mipaka, shule yoyote ambayo inatuhitaji tunaweza tukaifikia na kuendesha mafunzo yetu kuhakikisha vijana walioko shuleni na wasiokuwa shuleni, hata yule kijana ambaye tayari ameshamaliza masomo, lakini tunaweza tukampatia hii program.
Geoffrey, hii youth camp ambayo inafanyika Septemba huko Kilwa inawalenga vijana wa maeneo gani? Tanzania nzima au ni watu wa Dar es Salaam tu na upande wa huko Kilwa?
Hii program ni maalumu kwa vijana kuanzia umri wa miaka 13 mpaka 25.
Ndio.
Na hii imewalenga vijana nchi nzima kutoka shule mbalimbali. Ni program maalumu ambayo kijana atajifunza kujitambua. Tuta address changamoto za vijana kama ambavyo nimesema, vijana wanapitia changamoto nyingi, lakini pia tutafanya transformation of mindset au behavior, ambapo ndani yake tutamfanya kijana ajue yeye ni nani na ajue thamani yake. Lakini tutafundishana kuhusu umuhimu wa kuwa na nidhamu kama kijana na kufikia ndoto. Tutafundishana kuhusu mahusiano na kuchagua aina ya career ambayo unahitaji kujifunza kama kijana ambaye anaifukuzia ndoto yake. Kwa hiyo ni program ambayo tuna kila kijana ambaye yuko shule nchi nzima, kutoka kila shule, kila wilaya, tunakaribisha waweze kuattend kwenye programu ambayo itafanyika Kilwa. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya pamoja kuelekea Kilwa, ambapo ndani yake pia tunafahamu Kilwa ni mji ni sehemu ambayo watu wanaenda kutalii, Kilwa Kivinje, Kilwa Masoko. Kwa hiyo tutapata pia muda wa kutalii na kupita sehemu mbalimbali, lakini ndani yake pia tutakuwa tuna mafunzo ambayo yanafanyika.
Kijana kuanzia miaka 13 bado hajafikia kwenye ule ujana wa kusema kwamba amekomaa kuweza kujitegemea, na kuwachanganya miaka 13 mpaka 25 naamini kwamba ni jinsi tofauti, ke pamoja na me. Usalama uko kwa kiasi gani? Watu hawaamini vipi the peak performance katika hii youth camp?
Sahihi kabisa. Miaka 13 kama wanavyosema bado ni kijana mdogo, na sisi tunaamini samaki mkunje angali mbichi. Tunatamani vijana wakiwa katika umri mdogo tuanze kuandaa mapema. Lakini mafunzo yetu nimesema miaka 13 mpaka 25, tukiamini kwamba hatuwezi kuwaweka pamoja. Kijana wa miaka 13 huwezi kumweka na wa miaka 20. Kwa hiyo tutawatenga katika madarasa kulingana na umri wao, na kila darasa litakuwa lina mafunzo tofauti kulingana na umri wa lile darasa tunaoenda kuwafundisha. Lakini kwa upande wa usalama, usalama ni mkubwa sana. Tutaambatana pamoja na walimu, tutakuwa na walimu pia ambao wanawafahamu vizuri hao wanafunzi wao. Kwa katika kila shule ambayo italeta watoto tutakuwa tuna mwalimu ambaye atakuwa msimamizi na kuhakikisha usalama wa watoto, lakini pia viongozi wetu wa ulinzi na usalama tutakuwa nao pamoja. Kwa hiyo niwahakikishie wasikilizaji kwamba tutakuwa tuna ulinzi na usalama wa kutosha kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kila kijana ananufaika na programu hii. Isiwe tu ni program kwa ajili ya kutalii na kufurahi, lakini ndani yake kuwe kuna maboresho. Mzazi akimwona kijana wake anarudi aseme kwamba hakika nimeona matokeo ya kijana wangu.
Sasa hivi tunapozungumza kuna baadhi ya sehemu wanatusikiliza Kilimanjaro, wanatusikiliza Manyara, Tanga, Mwanza, Dodoma, Iringa, huko Morogoro, Kigoma, Dar es Salaam kwenyewe na Arusha hapa. Idadi hauoni kwamba inaweza ikawazidia kwa watu kuwaleta wanafunzi wao, au kuna idadi kamili ambayo umeiweka?
Idadi haiwezi kutuzidia, ila idadi kamili ambayo tulikuwa tumeiweka ni wanafunzi 100 kulingana na nature ya mazingira tunaofika. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza sasa hivi, kila muda sahihi wa kufanya usajili ni sasa. Kwa hiyo tunatamani sana kuweza kuhakikisha kwamba watu wanajisajili, kama ni kijana, kama ni mzazi anamsajili mtoto wake, ili kuhakikisha kwamba tunapata namba na umri sahihi wa kila kijana au mtu ambaye anahitaji kuattend. Kwa hiyo kama kuna mwalimu anatusikiliza muda huu, kama kuna mzazi anatusikiliza muda huu, nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kuweza kuhakikisha wanatutafuta, wanafanya usajili mapema, na tayari kwenye mitandao yetu ya kijamii tumeweka matangazo, lakini pia kupitia platform mbalimbali tunaendelea kusema kwamba muda wa kujisajili sasa na kuhakikisha kwamba mtu anapata nafasi yake mapema.
Namna gani watu wanavyoweza kujisajili, Geoffrey?
Kuna namba ya simu ambayo nitaitaja, ambayo kupitia hiyo namba ya simu mtu anaweza akapiga na kutuma ujumbe kwa taarifa zaidi ambazo labda sijazizungumza Mtu atakuwa na maswali zaidi ambayo labda sijapata nafasi ya kuulizwa, kupitia hii namba majibu yote yatapatikanika.
Tutajie hiyo namba.
Ni 0677
Ndio.
156
156
510.
510.
10.
Ni 0677 156 510. Hiyo ni namba ambayo itawasaidia wasikilizaji wetu watakapopiga kuweza kupata ufafanuzi na kuelezea programu nyingine nyingi ambazo labda sijazizungumza hapa. Kwa hiyo nitoe rai kuwakaribisha, lakini pia kujifunza zaidi, kwa sababu dunia yetu kila siku ina mabadiliko na changamoto nyingi. Hatuwezi tukabaki na maarifa yale yale ya mwaka 90 kukabiliana na changamoto za mwaka 2025. Kwa lazima tubadilike, tuende na kasi ya dunia inavyotaka kwenda.
Geoffrey, kama ulivyozungumza kwamba mna branch hapa Arusha,
Ndio.
mmewahi kufikiria changamoto ambazo zinasibu vijana hawa ambao wanajulikana kama mabodaboda? Kwa sababu tunaona kwamba kuna vitu ambavyo wanavifanya kidogo jamii kidogo, kila mtu anazungumza kwamba ni vitu ambavyo havifai kufanyika kwenye jamii. Hamjawahi kuangazia upande huo na mkasema mlete somo kwa ajili yao?
Sahihi kabisa, na ndio maana mwanzoni nilisema kwamba programu zetu hazijawalenga tu walioko shuleni, pia zinawalenga wale ambao vijana wako mtaani. Tunaamini kila mmoja anahitaji kujua mustakabali wa kesho yake iliyo bora, lakini kesho iliyo bora inatengenezwa leo. Kwa hiyo tunaamini kama unavyosema bodaboda, inawezekana kuna zile changamoto ambazo zinawakumba vijana kulingana na rika fulani. Inawezekana wakikaa pamoja kuna changamoto wanakutana nazo, inawezekana kuna changamoto mbalimbali. Vijana wengi sasa hivi wana misongo ya mawazo, wanaita mental health. Wakati mwingine tunapokaa pamoja vijana kuzungumza na kuelezea, mtu anaweza akapata muda wa kuelezea changamoto zake anazokutana nazo, kushare. Unajua wakati mwingine watu wanakaa na vitu vingi kwenye mioyo. Kwa hiyo tunaposhare, tunapozungumza, pia tunapata muda wa kujifunza. Kwa hiyo kama unavyosema, tutapata muda wa kuzungumza na makundi ya vijana wengi walioko Arusha, bodaboda na hata wasiokuwa bodaboda, kwa sababu tunaamini jamii iliyo salama inatengenezwa sasa hivi na kuhakikisha kwamba tunapata kesho nzuri. Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo liko kwenye mchakato na tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba vijana wa Arusha wananufaika, bodaboda na vijana wengi wengi ambao tunahakikisha kwamba wananufaika.
Kwenye mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Kule Instagram tunapatikanika kwa Peak Performance Tanzania. Kwa hiyo mtu akiandika Peak Performance Tanzania atatuona, lakini pia Facebook pia jina ni hilo hilo, Peak Performance Tanzania. Lakini pia tuna website yetu, mtu akiingia ataandika www.peakperformance.tz.
Geoffrey, tukushukuru sana, na bila shaka watatumia namba ya 0677 156510 kwa ajili ya mawasiliano. 0677 156510 kwa ajili ya mawasiliano, ikiwemo mafunzo pamoja na youth camp ambayo inafanyika Septemba.
Sahihi kabisa.
Shukran sana Radio 5 kwa ajili yenu. Tutaendelea kuwafahamisha Tanzania kile ambacho mnakuwa mnakifanya kwa ajili ya uokozi wa vijana kizazi cha kesho.
Nashukuru sana ndugu Semio, nashukuru sana na washukuru Radio 5 Arusha.
Asante sana.
Bana. Vijana hao sasa mmefikiwa, changamkieni hiyo fursa kapata chakula cha akili.
Hiyo swala la kuja kwenda kuzika mnatufanyia fujo barabarani, inabidi wapate somo huku.
Pate somo.
Kwa nataka wapeleke kempu wana.
Wapelekwe camp. Kwa mfano kama bodaboda, mimi nadhani kwamba ingefanywa camp au peak performance, wangeleta camp ya madereva bodaboda tu. Umeona hapa kwetu.
Hapa kwetu.
Yaani hata ifanyikia Arusha, labda itafute sehemu moja kama kule Monduli au kule wanapofanyaga race yao, wakaekwa kule, wakapewa masomo siku tatu tu.
Watakubali, watakubali,
Wakija hapo inaweza kuwa mabadiliko. Halafu siku moja Joram ananiuliza, hivi kwenye hao ambao unaona wanafanya fujo, unaona sehemu wanapakia abiria, wanapakigi wapi?
watakubali. Wewe unaonaga wanapakigi wapi? Kwanza pikipiki zao zenyewe zile.
Kwa mfano kama hao wajuzi niliwaona kadhaa nao wafahamu.
Ambao ni madereva toyo.
Na niliongea nao. Na niliongea nao kabisa.
Mimi sijai kuona.
Yaani mpaka mmoja nilikuwa kwenye daladala, nilimuuliza mshikaji, sasa wamesimama na wamezuia magari. Kwa hiyo wakaja hivi, wakaja wakawa wamesimama pembeni, nikawasukuma kioo hivi nikamwambia, bwana hata nyie kabisa hivi. Bro, kausha, kausha, kausha.
Na kuuliza.
Hao basi wamejichomeka.
Lakini wengine ni wapale mjomba.
Walichomeka.
Wengine ni wapale, wengine ni washikaji hivi.
Baba Yesu unatumiaga usafiri wa bodaboda. Kwenye vijiwe vya bodaboda. Huo unawakuta hao ambao unaona huku wanatupigia kelele.
Huko wanapiga kelele.
Ndio nasema kwa mfano kwa siku ile nimesema washikaji ambao niliwaona ni wale wa pale ambao tunakutanaga hapa.
Ambao ni wachache.
Of course walikuwa wachache, nafikiri zilikuwa toyo 2 au 3. Na washikaji wengine ni wale wa pale. Sasa hizo njia zote nimekwambia kwa sababu ni wale ambao mara kadhaa huwa nakutana nao basi.
Ndio nakwambiaje wewe katika pita pita zako.
So unapitaga sehemu kijiwe cha bodaboda, unaonaga aina ya wale ambao unawaona huku, sio huku kwa kujua kwamba ni Joramu, aina.
Ndio. Sasa hapo nikamzozo. Hapo nikamzozo.
Kwa sababu
Hivi kwa mfano aina hiyo, aina that type, that kind of type.
tunaonaga wazee ndo wanapaki na watu unaonaga.
That type.
Lakini hata we una we mwenyewe mteja unakuwaje na ujasiri ya kupakie?
That type unaweza ndio hiyo, ndio maana nakwambia hiyo type hiyo unaweza kumwambia sasa twende nipeleke.
Hiyo ni waisha wale.
That type.
Yaani ndio labda ni wale ambao mnasemaga na bodaboda wangu, hebu mtuambie.
Mimi naonaga tu anabeba wadada, dada.
Wale labda ni bodaboda wake ndio hao ambao unaweza kusema kwa nani.
Labda
Lakini bodaboda ambao unamkuta kijiweni, mara nyingi mnakuta vijana ambao ni wastaarabu wamekaa zao kijiweni.
Wana star tu.
wewe ndo nakuuliza nini wewe kwenye unapoendaga kituo cha bodaboda, mimi unaonaga ndo aina ya wale.
Sasa ndio nasema shida. Kwa mfano kama mimi si unajua nimekuonyesha vituo hivi viwili, ni hapo na pale, na sana sana pale. Hamnaga hiyo nani.
Aina ya wale ambao unawaona huko, wale ambao unawaona huko, wale ambao.